Hello beautiful people, it's your boy ONEMIGEL Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after Oga Obinna ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare video fulani pale hivyo that imewacha lot of people wakiwa na ushangao sana. Na guys, inakuja tu baada ya some of the videos na pia some of the photos that zimekuwa zikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni za Oga Obinna and also Dem Wa Facebook, na pia ikisemekana that these two people is like kuna something amazing that imeanza kufanyika katika maisha yao. Guys, najua vizuri you guys mmekuwa mkingojea some good news about Oga Obinna and also Dem Wa Facebook, hata kama kumekuwa na some of the things that zimekuwa zikienda viral ama some of the rumors that zimekuwa zikisemekana pale hivyo kwenye mtandaoni that Oga Obinna and also Dem Wa Facebook after waliweza kuacha kufanya kazi pamoja hawajai meet tena, ama these two people walikuwa tu wanafanya kazi na the agreement that waliweza kumake the time yenye walikuwa wanaanza kufanya kazi pamoja iliweza kuisha. Guys, before niingie into details, I just want to take some few seconds ili niweze ku appreciate because you guys mmekuwa really amazing na pia mmekuwa really supportive, like mmekuwa supportive sana kwangu manze toka nianze this journey up to now. Kama sio nyinyi guys, I don't think kama tungefika place yenye tumefika saizi, but through the support that you guys mmekuwa mkinipa kila time nikipost mnakuja, like kumekuwa na challenges kwenye hii journey, lakini you guys mjai niacha nyuma, like mmekuwa mkinishow hiyo love, and that's why huwa nawaombea that God azidi kuwalinda na pia God azidi kuwapea chochote yenye mnahitaji kwenye maisha yenu, because the first thing, yeah, tunajua hii ni life, na the first thing yenye tu huwa tunaweka mbele after Mungu ashatupea life poa ni God aweze kutuprovidea, like usiwahi kosa chochote yenye unahitaji kwenye life yako, yeah? So guys, kumekuwa na lot of rumors kwenye mtandaoni, kumekuwa na lot of things that zimekuwa zikifanyika, na leo nimekuja hapa na good news, like nimeweza kufanya uchunguzi yangu because niliwaambiaga that mimi kazi yangu hapa hivi ni kufanya uchunguzi na pia kuwawezesha ili muweze kujua kila kitu yenye inafanyika pale hivyo kwenye mtandaoni ama some of the videos that zina trend pale hivyo kwenye mtandaoni, because kuna some of the things zenye huwa zinahitaji uchunguzi mob sana, like zinahitaji uchunguzi sana ndo ujue venye zinaenda, because kwenye mtandaoni usipofanya uchunguzi utapata like unakuja pengine unatusi mtu, unaongea vibaya about someone, because hizi vitu nimeweza kuziona pale hivyo kwenye mtandaoni. Unapata kuna some of the videos zikianza kwenda viral pale hivyo kwenye mtandaoni, then uingie pale hivyo kwenye comment section, unapata kuna some of the people wanaanza zile matusi matusi, which is not good by the way, because kwenye mtandaoni some of the things unaweza pata unatusiana na mtu, unachukia mtu, na kumbe ni content tu, haikuwa kitu serious vile. And then after ushajua ukweli umepata like, hey manze, kumbe hii kitu haikuwa ukweli, ilikuwa tu mambo za ma content. Unaanza kuregret, unaona like, hey manze, kumbe nilikosea mtu na kumbe some of the things that nilikuwa nafikiria hazikuwa ukweli, yeah? And that's why nawaambiaga that mimi kazi yangu hapa hivi, before niwaletee any information, before niwaletee any story, lazima nifanye uchunguzi, nijue venye ilianza na pia niweze kujua which things zenye ziliweza kufanya hizi vitu zikaweza kufika hadi place yenye imefika saizi. So guys, last week kuna lot of things that zilikuwa zikifanyika pale hivyo kwenye mtandaoni. Tunakumbuka there's a story ya Dem Wa Facebook and also Alex Mwakideu ilikuwa ikitrend pale hivyo kwenye mtandaoni. The story that iliweza kufanya a lot of people wakaweza kukasirikia sana Oga Obinna. Na pia kuna some of the people wenye walianza kuchamba Oga Obinna because of that story. Yeah? Na mimi saa zingine nawaambiaga that kuna some of the things before to react, because sisi ndio tunaweza tengeneza na sisi ndio tunaweza fanya pia mambo ziweze kuenda sawa, because sisi ndio mafans na through the response yenye huwa tunaweka pale hivyo kwenye mtandaoni ama the way huwa tuna react pale hivyo kwenye comment section ndio huwa inafanya like kama ni content creator anaweza feel like, hey manzi, something that nimefanya imeweza kubamba ama something that nimefanya imeweza kuboma fans. Na something that mi husema saa zingine sio poa kurespond before tujue venye mambo inaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni. Na the best thing that huwa tunafaa kufanya after tumeona, for example tuseme like Dem wa Facebook ameweza kukosea Obinna ama Obinna ameweza kukosea Dem wa Facebook, the best thing that guys tunafaa kufanyanga ni kutafuta the solution, kitu yenye tunaweza fanya ili mambo iweze kurudi sawa. Because the first thing yenye mimi husemanga, tukianza kuchamba ama tukianza kutusiana ama tukianza kuongea other things zenye sio poa about someone, for example, Obinna amekosea Baby, tuanze kuchamba Obinna, tuanze kutusi Obinna, ama Baby amekosea Obinna, tuanze kutusi Baby, tuanze kumchamba. Sema kweli hizi vitu huwa hazijengi, ila zinazidingi tu kuharibu mambo, yeah? Na the best thing ya kufanya time yenye mwingine amekosea mwenzake ni kutafuta solution na kujua mbona this and that iliweza kufanyika na tunaweza fanya nini ili mambo iweze kurudi sawa, yeah? Mbona nasema hivi? Because hii kitu nimeweza kuona sana, kusema kweli nimeweza kuona sana, yeah? Unapata saa zingine Obinna and Baby wameweza kupost kitu pale hivyo, instead ya sisi kutafuta solution ama kuulizia mbona hii iliweza kufanyika, unapata like tunaanza tena mambo mengi, tunaanza kublame mtu mwingine, tunaanza kusema like ungefanya hivi ingekuwa hivi. Like guys, kusema kweli hizi huwa hazisaidii. The best thing ya sisi kama mafans, because guys, kenye tunafaa kujua, sisi kama mafans ndio huwa tunaweza jenga na sisi ndiye tunaweza haribu. Na the best thing ya kufanya sisi kama mafans ni kujenga. Tukiona kitu fulani inafanyika, tunafaa kuangalia the solution. Kama ni Obinna amekosea Baby, tunafaa kujua venye tunaweza bongesha Obinna na tuweze kumuuliza mbona hii iliweza kufanyika. After tushajua mbona iliweza kufanyika, hapo tunapata the solution, tunajua venye tunaweza fanya vitu ziweze kurudi sawa. Because saizi tukianza kuongea vibaya about Obinna, tuanze kusema venye Obinna ni mbaya, venye sijui alikuwa anatumia Dem wa Facebook vibaya. Guys, hapo unapatanga like mambo zinaanza kuwa vibaya. Yeah, tunaweza ona like tunajengea Baby, tunaweza ona like mambo zina like tunapigania Baby mambo zikuwe sawa, lakini tunazidi tu kuharibu. Same thing na pia tukianza kuchamba Baby because amekosea Obinna, unapatanga like sisi tunaweza feel like tunajenga. Mambo za mtandaoni ina work design fulani vi different sana, yeah? Na the best thing ya kufanya inakuanga tu kutafuta tu solution ya kila kitu. Yes, hii ishafanyika, tunaweza fanyaje ili mambo iweze kurudi sawa? So mambo ni mob, na mimi kazi yangu inakuanga tu kuwaletea informations. Na before nilete informations, huwa nafanya uchunguzi zaidi, because uchunguzi ndio huwa inafanya kila kitu iweze kuenda sawa sawa. And that's why nawaambiaga that mimi kazi yangu hapa hivi ni kuwatafutia kila story venye ilianza na venye iliweza kuisha. Yeah, because saa zingine inakuwa ngumu, unapata pengine uko busy, so sio rahisi ufanye uchunguzi zako uweze kupata hizi mastori, because story ni mob kwenye mtandaoni. Every seconds kuna lot of things zenye zinaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni. Kila seconds kuna new updates, yeah? Na there's a lot of things that guys nawapangia, na soon nitaweza kuwapostia some stuffs. Even tomorrow. Tomorrow kuna a lot of things that nitaweza kuwapostia. So mkuwe tu ready, na mkuwe ready na bundles. Na pia nataka tu na appreciate because you guys make really amazing kwangu. Na up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.